Siwezagi kushoboka na mademu wengine ila wewe tu. Kimwanya mwenye umbo fani fani, so nane so sita la saba juu, sinifunge kwa mkonge basi nifunge kwa katani, hey. Na wenye wewe wajinyonge, wabaki wabaki mikono juu. Na Z6 hapo natazama Geita TV na mwanangu Sam Inc. Pamoja sana wanangu, Geita TV na bamba kiukweli kinoma noma.
Kaa kitaalamu kwa sababu tuko live na maisha. Lift ya kukuti kwako, au sio? Sam Nko, that's my good name. Leo kwenye The Street tuko na mgeni Z6. Mi walionivalisha ni The Planet Classic and Fashion Designing ambao wanapatikana Katoro, opposite kabisa na BM Saluni. Ladies and gentlemen, brothers and sisters, now introducing Z6. Umekuja kuibless ngoma yako ambayo inaitwa Kimwanya. Hivi Kimwanya, hii idea uliipata wapi?
Hii ni idea tu, tunajua mziki ni ubunifu.
Okay.
Yeah.
Ah, okay, poa poa. Bana, kabla ya kupiga mastori na kuendelea kufanya vitu ambavyo vimetufanya tukutane hapa, mimi nataka uibless ngoma yako, au sio? Kwa verse moja au chorus moja hivi.
Siwezagi kushoboka na mademu wengine ila wewe tu. Kimwanya mwenye umbo fulani fulani, so nane so sita la saba juu, sinifunge kwa mkonge basi nifunge kwa katani, hey. Na wenye wivu wajinyonge, tena wabaki mashakani, tena wabaki mashakani. Usinifunge kwa mkonge, tena nifunge kwa katani, hey. Na wenye wivu wajinyonge, wabaki wabaki mikono juu. Yeah, wanatamani wakuone, wakikuona tena roho juu juu, wamung'unye wameze wateme, mioyo yao italipuka pu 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 pu. Yeah.
Audio umefanyia kwa nani?
Audio nimfanyia studio moja inaitwa Zero to Hero, ipo Kahama.
Okay, iko wapi? Okay.
Yeah.
Kwa producer nani alifanya ngoma?
Producer anaitwa Elimizer, mdogo wake Maximizer.
Okay, yo jamaa ndo amenyonga hiyo ngoma. Okay, hii ngoma umeiachia official au ni umeiachia tu kama zawadi au umeiachia kama demo?
Yeah, hii ngoma nimeachia kama zawadi.
Okay, ina video.
Yeah, ina video.
Okay, video nayo nani kanyonga?
Video Kanyonga anaitwa Director Yusuf.
Sio nyimbo yako ya kwanza. Okay, nyimbo yako ya kwanza unakumbuka ni nyimbo gani?
Nyimbo yangu ya kwanza inaitwa Tafsiri.
Okay, ulifanya mwaka gani na ilikuwa kwa nani?
Nilifanya mwaka jana.
Okay.
Yeah.
Ilisumbua pia au ni nyimbo ambayo kidogo haikwenda?
Ni nyimbo ilibamba sana na yesi ilinipa umaarufu pia.
Game unaofanya ni hip hop au unafanya bongo flavor?
Mimi nafanya hip hop lakini sijadili sana kwenye hip hop, ni ile nafanya mziki wenye ladha.
Last time nakumbuka tulipiga mastori, nakumbuka tulikutana Bukoba kama sikosei, yeah? Uliniambia kuna project ambayo unayo na unasubiria kama Maua Sama anyonge chorus. Hivi ile project imefikia wapi?
Bado tunafanya michakato, tunajua wasanii wakubwa hawa kidogo nafanya maandalizi, kufanya connect zile za kufanya collab.
Okay.
Yeah.
Changamoto gani ambazo labda zilikukuta kwenye hiyo project ya kuandaa kufanya na Maua Sama?
Zero to Hero ndo wanadili na hiyo issue ya kunikutanisha na wasanii ambao mimi nahitaji kufanya nao collab.
Okay.
Yeah.
Okay, poa. Kwa hiyo wewe uko chini ya record label ya Zero to Hero.
Yeah, nipo chini ya Zero to Hero kwa Super Newe.
Baada ya hii ngoma Kimwanya, ngoma inayofuata au project ambayo inafuata ni ipi labda?
Kuna project inayofuata lakini bado haijakamilika na itakuwa mimi na Saida Karoli.
Okay, oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Yeah.
Imekaaje hiyo pia?
Hiyo imekaa poa lakini nisema bado ana majukumu
Kuna kipindi pia tulishawahi kukutana nadhani ni Mwanza kama sikosei. Nadhani Mwanza ilikuwa ni Fiesta mwaka jana. Okay, poa. Sikukuona umeshiriki kwenye Super Nyota. Hii ni ilikaaje? Walikubania au we mwenyewe tu ratiba zako hazikuruhusu?
mengine pia nje na mziki.
Okay.
Yeah.
Okay, anyways, wewe unafanya huu mziki wewe unaufanya kama kwa sababu game ni ngumu. Okay, wewe umejipangaje labda kuwatusua watu ambao wapo kwenye top na kugonga pale kwenye peak? Wewe umejipangaje kwenye?
Unajua mziki ni target. Yeah, hapo kwenye mziki kila mtu ana nafasi yake. Yeah.
Okay, so unaamini kwamba kuna siku utafika kwenye peak na utawabomoa jamaa?
Yeah, mimi naamini mimi kama mimi nitakuwa star. Mimi kama mimi sitaki kuwa star kama fulani.
Hii ngoma yako umeiachia na siku ngapi?
Hii ngoma itakuwa official na hisi leo.
Okay, kwa hiyo bado haijawa official.
Kulikuwa na mchakato ya media ambayo kidogo inanipa support. Kwa hiyo nilitaka kidogo nifuate wanavyotaka wao. Yeah.
Wewe unaionaje na kufanya pia na producer ambao ni mkubwa Unaonaje yani kwamba ni ngoma ambayo itasumbua au kuna kitu gani ambacho labda una wasiwasi nacho?
Niliachia audio, support ipo kubwa sana yani. Simu nyingi napata, vipi unaachia lini kichupa? Kwao ni vitu vingi navipata kwenye hii ngoma na hisi itakuwa fresh.
Kwa nini umemchagua Saida Karoli kufanya naye hii ngoma ambayo itafata? Achilia mbali Maua Sama kwa sababu ni project ambayo tayari tushawahi kuzungumza. Tushawahi kuzungumza ukaniambia kwamba una project hiyo. Na hii ni mpya sasa nimeisikia ya huyu mwanamama huyu Saida Karoli. Kwa nini umechagua kufanya collab labda na Saida Karoli?
Siku nyingi kabla sijaingia hata kwenye game la muziki nilikuwa napenda sana nyimbo zake, unaona eh? Na sikuwa na ndoto kama siku moja mimi nitakuja nikutane na Saida Karoli. Nimeingia kwenye game, nimefahamiana na watu wengi pia. Saida Karoli yuko vizuri, anasikiliza wasanii kwenye hali ya chini. Kwa hiyo ni mtu ambaye nilipokaa naye nikamuelewa na akapokea mawazo yangu, lakini kidogo yuko busy tu na majukumu ya kikazi. Yeah.
Hivyo ushawahi kupeleka ngoma yako kwenye media yote afu ngoma ikakataliwa?
Sijawahi yani nishawahi kupeleka lakini ngoma haijawahi kukataliwa. Yeah.
Tuna sign out. Mimi nataka ubless chorus nyingine ya kama sio nyimbo tofauti na Kimwanya, ya nyimbo yoyote ambayo unaikubali ya kwako mwenyewe.
Isha yamechange, hayako kwenye range. Kwizi so zamani, zamani ya amani. Mziki hiti hii ni tunzo kiki, huu mziki hiti huwezi kupata takiki kama haiko hiti.
Tuna sign out. Kama nilivyokuambia, lift haiwezi kukukuta kwako bana. Toka barabarani, piga kazi, afu kae kitaalamu kwa sababu tuko live na maisha. Mimi walionivanisha ni The Planet Classic and Fashion Design ambao wanapatikana opposite kabisa na BM Saluni. Watembelee jamaa, casual, official, rubber kali na mabuti kama hayo. Wewe watembelee The Planet Classic Wear. Watakuweka uonekane nadhifu, au sio bana? Wako karibu na BM Saluni, opposite kabisa ni Katoro Town. Cha kufanya wewe ni kunifuata tu kwenye Instagram page yangu ambayo ni Sam Nko, yani Sam alafu Nko ya double N K O, alafu unakuwa umetisha kinoma noma. Behind the camera Run 360, behind the MIC Sam Nko, that's my good name.